Manara Aziz Ki amewafunika wote Bongo. Licha ya kuendelea kutumikia kifungo cha kutojihusisha na soka kwa kipindi cha miaka miwili ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini aliyekuwa msemaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Haji Sunday Manara ameendelea kuwa gumzo katika mitandao ya kijamii, ambapo hivi karibuni ameibuka na jambo jipya akidai ya kwamba mchezaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ama timu ambayo amekuwa akiisemea Burkinabe Stephane Aziz Ki kwake ndiyo mchezaji mwenye kipaji kulinganisha na wachezaji wote ambao wanacheza ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa nikukumbushe tu ya kwamba Haji Sunday Manara alifungiwa kutoka kujihusisha na soka kwa kipindi cha miaka miwili na kutakiwa kulipa faini ya kiasi cha shilingi milioni 20 za Kitanzania Julai 21 mwaka huu kufuatia kile ambacho kilitafsiriwa kuwa ni utovu wa nidhamu dhidi ya rais wa shirikisho la soka Tanzania Wallace Karia, tukio ambalo lilitokea katika uga wa dimba la Sheikh Amri Abeid kule Arusha, ambapo kulikuwa na mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation ambayo ilipigwa Julai 2 mwaka huu kati ya Yanga ambao walialika ama waliikaribisha klabu ya soka ya Coastal Union na Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Nikukumbushe tu katika mchezo huo zilisambaa picha siku ya Julai 3 mwaka huu zikionyesha msemaji ama aliyekuwa msemaji wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Haji Sunday Manara akionekana kujibishana kwa hali ambayo ilionekana kuzua taharuki dhidi ya rais wa shirikisho la soka Tanzania Wallace Karia, huku kukiwa na juhudi mbalimbali za watu ambao walikuwa wakijaribu kuona namna gani ya kuzima tukio hilo ambalo lilionekana kuweka dosari katika mtanange huo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation. Yanga ambao walifika katika mchezo huo ama katika hatua hiyo ya fainali baada ya kuiondosha ama kuwaondosha watani zao wa jadi klabu ya soka ya Simba katika mchezo wa nusu fainali ambayo ilipigwa kule jijini Mwanza katika dimba la CCM Kirumba. Wao walikuwa ndio washindi wa mchezo huo ambapo ulikuwa ni taji lao la tatu la msimu wa 21-22 baada ya kushinda taji la ngao ya jamii mapema Septemba 25 mwaka 21 na kuja kushinda ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara mbele ya watani zao wa jadi Simba na kumalizia katika kombe hilo la shirikisho la Azam Sports Federation. Na siku chache baada ya tukio hilo la Julai 2 mwaka huu, kamati ya nidhamu ya shirikisho la soka la Tanzania ama maarufu kama kamati ya saa 72 ilimhukumu ndugu Haji Sunday Manara kuto kujihusisha na soka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kwa kipindi cha miaka miwili pamoja na kulipa hiyo faini ya shilingi milioni 20. Sasa Manara baada ya tukio hilo zilifuata series za matukio mengi ambayo yamekuwa yenye kuleta sintofahamu kati ya unaweza ukasema uongozi wa Manara kwa ujumla na kile ambacho kinaendelea ndani ya shirikisho la soka la Tanzania TFF kupitia kwa kamati ile ya nidhamu, kwani baada ya hapo Haji Sunday Manara alihodhi mkutano na waandishi wa habari ambapo alitoa shutuma nzito dhidi ya rais wa shirikisho la soka Tanzania Wallace Karia pamoja na baadhi ya viongozi wa wenye nyadhifa kubwa ndani ya shirikisho hilo, huku akimtaja waziwazi Wallace Karia kuwa ni shabiki wa Simba pamoja na Coastal Union, na kuna maamuzi ambayo amekuwa akiyafanya ambayo huenda yakawa yenye kuleta sintofahamu kati yake na uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa baada ya Manara kufanya tukio hilo, tukio jingine ambalo lilikuwa lenye kuvuta hisia za wadau wengi wa soka ni kuhusiana na Haji Sunday Manara kutokea siku ya Agosti 6 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam, ambapo Yanga walikuwa katika kilele cha siku ya mwananchi ama ya wiki ile ya mwananchi ambayo hufanyika kila mwaka ikiwa katika msimu wake wa tatu mfululizo, ambapo Yanga kama kawaida yake Haji Sunday Manara alikwenda kufanya utambulisho wa wachezaji katika siku hiyo, licha ya kujua fika ya kwamba yuko katika changamoto ya kuzuiwa kutojihusisha na soka kwa kipindi hiko cha miaka miwili ndani na nje ya Tanzania. Tukio hilo pia lilipokewa kwa fikra tofauti na wadau mbalimbali wa soka ambao baadhi ya wachambuzi pia walionekana kulilani, akiwamo Jemedari Said pamoja naye Shaffih Dauda, huku kamati ya saa 72 ikitoa tamko tena kwamba ndugu Haji Sunday Manara amefunguliwa mashtaka mengine dhidi yake ya kukiuka adhabu ambayo ilitolewa dhidi ya kifungo hicho cha miaka miwili na kulipa hiyo faini ya kiasi cha shilingi milioni 20 za Kitanzania. Sasa kufuatia hicho ambacho kilitokea kwa Haji Sunday Manara na shirikisho la soka la Tanzania TFF, kumekuwa na series ya matukio mengi ambayo yamekuwa yakihusisha pande hizo mbili, huku pia rais wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said akishtakiwa pia kwa kushindwa kusimamia miongozo ambayo alipewa kupitia barua rasmi ya shirikisho la soka Tanzania TFF kuhusiana na utekelezaji wa adhabu ya ndugu Haji Sunday Manara. Sasa kuachana na hayo yote, Haji Sunday Manara bado ameendelea kutumia akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram pamoja na akaunti nyingine za mitandao ya kijamii kueleza ama kuhoji matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara na kuihusisha moja kwa moja shirikisho la soka la Tanzania TFF. Mfano ni rafu ambayo aliifanya beki wa klabu ya soka ya Simba Henock Inonga Baka katika mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga uliofanyika Agosti 13 mwaka huu, huku akioji kwa nini kamati ya saa 72 haijatoa ufafanuzi wowote dhidi ya tukio hilo ambalo lilifanywa na beki huyo wa Simba Henock Inonga Baka, huku akitoa shutuma za wazi kuhusiana na kile ambacho yeye anakiamini kwamba kuna nyakati shirikisho la soka la Tanzania limekuwa likifanya maamuzi yenye kuipendelea klabu ya soka ya Simba. Sasa katika kile ambacho amekuwa akikizungumza ama kati ya vile ambavyo amevizungumza ndugu Haji Sunday Manara ni kuhusiana na nyota wao wa kimataifa wa Burkina Faso Stephane Aziz Ki ambaye ni usajili mpya ndani ya kikosi cha timu hiyo katika msimu huu wa 22-23 akitokea katika kikosi cha klabu ya soka ya ASEC Mimosas ya kule nchini Ivory Coast. Sasa kile ambacho amekisema Haji Sunday Manara ni kuhusiana na ubora wa kiungo huyo, huku katika kile ambacho amekiongea ni kwamba anaamini Stephane Aziz Ki kwa upande wake ndio mchezaji mwenye talent kubwa zaidi ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara kulinganisha na wachezaji wote, huku wengi wakijaribu kuielezea kauli hiyo kama vile ni kidongo kuelekea kwa waajiri wake wa zamani ama watani zao wa jadi Simba ambao wamekuwa wakijinasib na wachezaji wao akiwamo Clatous Chota Chama. Sasa nitakusomea kile ambacho alikiandika ndugu Haji Sunday Manara kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram, ambapo kuhusiana na usajili wa Aziz Ki Stefan, Manara aliandika na nukuu, "Kwangu Aziz Ki Stefan ndio talent player zaidi kwenye ligi kuu na mtu anayelijua shimo zaidi, yani pasi elekezi, huku pia akiwa na uwezo mkubwa wa kucheza huku akitoa darsa. Rejea baada ya lile tobo ambalo alimpiga Mohamed Hussein, kisha angalia mikono yake ilivyokuwa ikimwelekeza Mayele wapi akae ili ampasie. Ni zaidi ya ustadh au lecturer darasani. Aziz Magician Stefan Bugatti Ki Manara ndiyo huyu hapa." Akaweka NB, kwa nini Hersi ama Kamel 88 alituongopea kupiga naye picha wakati hajasajiliwa Yanga? Limaliza kunukuu hivyo ndugu Haji Sunday Manara. Sasa comparison ya Aziz Ki na Clatous Chota Chama imekuwa ni miongoni mwa mijadala mikubwa katika vijiwe vingi vya soka, huku wengi wakiwa na maoni tofauti kuhusiana na wachezaji hao wawili. Ikumbukwe pia kwamba Aziz Ki Stefan ndiye mchezaji bora wa ligi kuu ya kule nchini Ivory Coast kwa msimu uliopita wa 21-22, huku pia Clatous Chota Chama akiwa ana rekodi ya kushinda tuzo ya aina hiyo ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara katika msimu wa 2021. Mpaka sasa kitakwimu katika michezo miwili ya ligi kuu ambayo amefanikiwa kucheza, Clatous Chota Chama ana assist moja pamoja na Stefan Aziz Ki ambaye pia ana assist moja. Lakini wengi pia mmewatazama nyota hao wawili kupitia katika mchezo wa Ngao ya Jamii. Wewe binafsi una maoni gani kuhusiana na kile ambacho unakiona ndani ya viungo hao wawili, moja kutokea katika taifa la Zambia, mwingine kutokea taifa la Burkina Faso? Wewe unadhani kwa upande wako nani ni bora? Je, ni Aziz Ki Stefan ama ni Clatous Chota Chama? Unaweza ukatuambia kupitia comments hapo chini. Endelea kulike na kushare content zetu. Kama bado hauja subscribe, subscribe, alafu pia bonyeza alama ya kengele ama notification ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mpya kila ambapo zinakuwa zinakufikia.